Kazi kubwa sana, ametoa takriban milioni 130 na ushe kwa ajili ya kusaidia hiyo hospitali. Lakini kwa kipekee sisi kama wananchi na kama mashabiki wa Yanga na kama Tanzania ni lazima tumtakie happy birthday Ghalib kwa kazi mkubwa ambayo anafanya. Tunasema hakuna tajiri mkubwa barani Afrika kwa sasa wa mtu wa mpira ni kama Ghalib. Tunamwomba Mungu ampe kibali, aendelee kuishi miaka mingi, aendelee kufanya mambo makubwa ndani ya nchi na Young African. Sasa Jumanne tuna mechi kubwa, ni mechi ya kihistoria. Katika kundi letu ukiangalia sisi tuko nafasi ya pili, tunawania kombe kubwa duniani kufuzu kombe la dunia. Sio masiara, kwa maana yake tumeshinda ugenini, tumeshinda na Niger. Lakini Jumanne tuna mechi kubwa ambao tunacheza na Morocco. Morocco ambaye amecheza nusu finali kombe kubwa la dunia. Kwa tunaomba Watanzania na tunaomba wananchi kokote, dua, kitu cha kwanza siku ya Jumanne tukuombea hii timu. Jambo la pili, twende tukaisupport hii timu, twende uwanjani. Sisi tunapenda mpira, hakuna ukanda huu wote mashabiki ambao wanapenda mpira katika barani Afrika na ukanda wa CECAFA. Hiyo ishathibitishwa kwa sisi tunapenda mpira kuliko taifa lolote. Sasa siku ya Jumanne ni siku ya kuweka historia. Tunataka tumfunge timu ambayo imecheza finali, nusu finali ya kombe la dunia. Nia tunao, uwezo tunao, na zamwini zamu yetu kucheza katika kombe la dunia mwaka 2026 ambayo itafanyika Marekani pamoja na Canada. Sasa tunaomba Watanzania, hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Tanzania. Ni maksudi ya Mungu, maana yake si kuumba Tanzania. Utanzania wetu utaonekana tu pale katika jambo kubwa national team kama hii. Sasa mechi iko saa 4 usiku na tunapenda kwa maana yake, na nimeongea na Rais Karia, rais wa TFF, amethibitisha kuwa mechi ipo pande wetu na usalama utakuwa mkubwa mno siku ya Jumanne. Kwa maana yake nisipate mashaka.
Kwamba ni kitu cha furaha, ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika. Kwanza wametembelea mahodi. Kama mtu mwingine, unajua watu wengine wanasherehekea labda baharini huko mbali, unajua eh? Lakini amekuja kusherehekea hapa maeneo ya hospitali, amepitia wodi za wagonjwa. Ina maana ni kitu ambacho kinaonesha moja kwa moja kwamba anajali hata watu ambao wapo kwenye matatizo. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, wote tumejumuika hapa kikweli, tunashukuru kwa wote tuliofika hapa, tumejumuika kwa pamoja, tumeona mchango mkubwa sana ametoa upande wa wagonjwa. Yeah, kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi zaidi, tumefurahi wengi, tumeridhika. Ni kwamba Taifa Stars sasa hivi sio tena underdog. Sasa hivi ni timu kubwa, nafikiri hata Morocco wanakumbuka kitu kilichowakuta hapa mara ya mwisho kuja kucheza Mkapa na Taifa Stars. Nadhani wanakumbuka walichukua chuma tatu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi tuna uwezo wa kuvuka kwenda kombe la dunia, lakini pia tuna uwezo wa kuongoza ili kundi ambalo tuko nalo sasa hivi. Kwa sababu tushazoea, tunakutana sehemu mbalimbali. Niger tulikuwa naye kwenye mchakato wa kufuzu AFCON, lakini pia huyu Morocco tunaye kwenye AFCON pia tumepangiwa, Zambia tunaye kwenye AFCON. Kwa hiyo sio jambo geni tena, zaidi ya tushawazoea na mpira unapigwa sasa hivi. Sisi sio tena wa kujaribu, tuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi, lakini pia wanaocheza ndani wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Taifa Stars sio tena timu ya kujiuliza, ni kupambana. Tunao timu ya kupambana na tutapambana. Mimi na uhakika lazima tutatoboa hili kundi.